Ni asubuhi na mapema unaamka na kuona giza mbele yako. Huoni ni wapi uanzie, ni wapi uishie. Lakini pia unafika mbali mpaka kuwaza kufanya maamuzi magumu ya kuweza kujinyonga, lakini pia ukahisi hicho ndicho kitu sahihi katika maisha yako. Tafadhali, ushauri wangu kwako leo, hakikisha unapoamka asubuhi muombe Mungu wako, lakini pia ifikapo majira ya mchana hakikisha unamuomba Mungu vile vile akupe tumaini jipya. Na usisahau majira ya jioni ni jambo la heri kufanya ibada, na ifikapo usiku usisahau kumshukuru Mungu, kwani yeye ndiye anayetupigania, ndiye anayeweza. Na watu wengi waliofanikiwa katika maisha huwa kuna vitu wanavitegemea. Wewe ni wakati wa kuchagua, na hakikisha unapochagua uchague chaguzi ambalo litakuwa ni sahihi, ambalo halitakutesa katika maisha yako. Wengi wameenda mbali sana kwa kuchagua binadamu wenzao kuwa ndio kinga katika maisha yao, lakini pia ukiwafuatilia wanapoishia ni kulia na kusaga meno. Mwisho wa siku wanakuwa kama kizazi cha Sodoma na Gomora, namna ambavyo kiliteketezwa kwa moto. Sasa chagua chaguzi mapema. Alfajiri inapofika tu unamtanguliza Mungu kwanza. Tunasema Mungu kwanza, mengine baadaye, nikiwa na maana ya kwamba hakikisha kila siku unafanya sala ya kweli na uhakika.